Nikaja kupenda na moyo wangu wote binti huyu.
Mambo, mnaendeleaje? Naitwa Binti Malu kwa wale ambao wanijui na kwa wale ambao mnanijua, nipeni tano tano. Aya, video ya leo nitakuwa nikiongelea kuhusu jinsi ninavyoedit picha zangu za Instagram na process ninayotumia kuziposti na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kama ungependa kujua, then endelea kuangalia.
Nilikupenda tu sana, kukutenda sikuwaza, kama nikakaza, lakini.
Kamera ninayotumia kurekodia hapa, hiyo hapo, umeona hiyo hapo, hiyo hapo, hii hapa, hiyo. Naitumia kurekodi kwa simu yangu, maana siwezi kurekodi screen yangu, inaniletea shida. Alafu hii huku nitatumia kurekodi sauti na kutoka kwa angle hii. Haya, tuanze. Kwa hivyo lock screen yangu ndio hii hapa. Kama mnamjua Monica, mtakuwa mnamjua, nimemposti kwa video 2 au 3 zilizopita. Na kama mmeona mnanifollow Instagram, mmeona picha zake sana. Haya, tuanze na account yangu ya Instagram. Hii ndio account yangu ya Instagram, ni bintimalu.com, na hizi ndio picha ninazotumia. Mnaona kwamba kuna filter na kuna arrangement fulani ya hizi picha. So picha ninazotumia zote ni za square na zote zina border, ila nitaonyesha jinsi ya kufanya hivyo vitu. Haya, picha zangu nikizipiga natumia kamera yangu au natumia hii simu. Alafu mara nyingi either najipiga picha ama ni rafiki yangu ama ni mdogo wangu anayenipiga picha. Nikishapiga picha nazitransfer kwa application inaitwa Lightroom. Hiyo hapo. Alafu ikifika hapa ndo naanza kuangalia picha gani naweza kuposti. Kwa hivyo kwa leo tuseme nataka kuposti moja wapo ya hizi picha. Nataka kuposti hii picha. Nitaiangalia iko hivyo, alafu nitakachofanya, naenda hapa chini, naenda kwa presets. Hizi preset nilipata online bure na zingine nimezibadilisha ili ziendane na look ya Instagram yangu kwa sasa. Kwa hivyo preset ninazotumia ni current Instagram ambayo inakaa hivyo, au current Instagram 2 ambayo inakaa hivyo, current Instagram 3 ambayo inakaa hivyo. Kwa hivyo nina tofauti 1, 2, 3, maana inategemea na mwanga niliotumia kupigia picha. Kama picha ni dark, natumia current Instagram 3. Kama ina mwanga mkali, natumia current Instagram. Na kama ina a lot of saturation, natumia current Instagram 2. Kwa hivyo hiyo ndio process yangu. Kwa picha hii nitatumia current Instagram. Hasa nikishaichagua naona bado inagiza sana. Kwa hiyo naweka okay hapo, alafu naenda kwa light, alafu naongeza mwanga kidogo. Naongeza mwanga, alafu pia naongeza contrast. Maana saa ingine ukiongeza mwanga inapoteza ile contrast. Kwa hiyo naongeza contrast kidogo na adjust mpaka ifike sehemu ambayo naona inavutia macho yangu ama sehemu ambayo inanifurahisha. Naeka highlights. Haya. Hapo nimependa ilivyokaa kwa kuedit. Alafu kinachofuatia nitaenda kwa geometry. Hapa ni kama picha yangu imepinda, nitainyosha. Kwa hivyo kwa sasa haijapinda, naweka kwa auto na inanisaidia kunyosha yenyewe. Haya, nikishamaliza kila kitu hapo, tumehama. Nikimaliza kila kitu hapo, naenda kwa crop ambayo iko hapo. Alafu crop na crop picha zangu zote kwa square. Kwa hiyo nitakuwa na choose one by one ambayo ni square, alafu napandisha hivyo na adjust kwa kiwango ambacho nataka ili ikae vizuri, alafu naweka okay. Kwa hiyo hiyo ndio picha yangu ilivyokaa kwa sasa. Nikimaliza hapo na export kwa camera roll ili save kwa simu yangu. Inachukua muda kidogo saa zingine. Tukiwa tunasubiria siku yako inaendeleaje? Mnaendeleaje? Mmesubscribe, mmenifollow kwa Instagram? Kama mjafanya hayo mambo, huu ndio wakati wenu tukisubiria hii picha irender. Haya, imeshamaliza kuexport.
Asa naenda kwa application nyingine inaitwa PicsArt. Hapo. Kwa hiyo hii application natumia free. Ukitaka kulipia unaweza kulipia $8 kila mwezi, lakini mimi sina pesa kulipia. So nikija hapa na upload picha ambako ni hapa chini, picha inaonekana hapa, au unaweza kwenda kwa all photos uone picha zote ulizonazo. Ile yangu iko hapa tayari, kwa hiyo naichagua hiyo. Alafu kutoka hapa naenda kwa border, hiyo hapo. Asa outer iko kwa 12 na inner iko kwa 4. Naweka outer iwe 0, alafu inner iwe kwa 10. Alafu kisha maliza hapo na apply. Inner yangu ni nyeupe, outer yangu ni nyeusi. Kwa hiyo na apply hapa, alafu naweka next. Naweka next, alafu ina save. Download photo, alafu itakuwa kwenye simu yangu. Haya, nikishamaliza hapo, naenda kwa application nyingine inaitwa Planoly. Hapo. Siku nani? Haya. Planoly nimeconnect kwa Instagram account yangu. Kwa hiyo hapo unaona feed yangu inavyokaa, inaonyesha picha kadhaa. Alafu pia ninayotumia hii ni bure. Unaweza kuamua kutumia Pro ambayo nadhani unalipia, sijui unalipia kiasi gani. Ngoja tuone unalipia kiasi gani. Oh, hizo ni stories. Switch accounts. No, close. Upgrade my account. Aya, ukitaka kulipia inakuwa $9 kwa mwaka. Na hiyo sio pesa ambayo ninayo. Kwa hiyo natumia hii ya bure ambayo ni free, unaiona hapo. Sasa tunaenda hapa kwa feed yangu, ndio tu add tena albums. Nachagua PicsArt hiyo hapo. Alafu naichagua picha ninayoitaka, naiongeza, alafu nai-upload. Upload. Aya, kwa hiyo mnaiona hiyo iko hapa, kwa hiyo haijapostiwa kwa feed yangu, iko unscheduled. Naweza kufanya naenda hapa, alafu na edit. Kwa hiyo hapa sijui nitasema nini, kuna kitu nataka kusema. Today I'm grateful for second chances. Aya. Kwa hiyo nikishaweka description yangu na click OK. Kitu ambacho napendea hii application ni kwamba kuna tags ambazo ni pre-tagged already. Kwa hiyo hizi unaweza kuziedit mwenyewe, na ya moja ya blog post, moja ya quotes, moja ya Tanzania, moja ya woman, moja ya YouTube. Mara nyingi nikitengeneza video zangu za YouTube na posti picha alafu automatically nachagua YouTube. Lakini leo haihusiani na YouTube, au labda inahusiana. Anyway, kwa leo hiyo haihusiani na YouTube. Kwa hiyo siweki tags zozote. Nitafunga hiyo hapo. Alafu nitakachofanya nitaischedule, nataka ipostiwe kesho saa 2 asubuhi. Kwa hiyo hapo nimeischedule ya kesho ya saa 2 asubuhi. Alafu una click select time, oh, amoni. Una click select time, alafu una save. Aya, ukisha save utaona haka kanani hapa juu haka. Unakaona? Haka hapa. Ako kama barua unaoirusha. Ukishakaona hako ndo inaonyesha kwamba umeschedule post yako na itapostiwa huo wakati ambao unataka. Na hivyo ndo ninavyotengeneza picha zangu za Instagram na jinsi process yangu ya kuposti picha. Kama umefurahia video, naomba mpatie like na usisahau kunifollow kwa Instagram, natumia jina bintimalu.com. Na kama mnataka nitengeneze video za aina yote, jinsi ninavyopiga picha, jinsi ninavyorekodi video zangu, nijulisheni hapo kwa comment section, nitazitengeneza na nitaziposti. Asanteni sana kwa kuangalia hii video.
Like, subscribe, tuwasiliane na nitawaona kwa video nyingine. Kwa heri. Usisahau kueneza upendo wa Kiafrika au upendo wa aina yote ulionayo. Kwa heri. Kwa heri. Funga. Maliza. Zima.